Mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kwa makosa ambayo yapo tutaenda kuyafanyia kazi, bado still tuna siku moja zaidi kabla ya mchezo unaofuatia. Lakini ukiangalia kwa maana nyingine ni namna gani ambavyo tunahama sasa kutoka mchezo wa kwanza kwenda mchezo wa pili. Kila mchezo una plan na vile vile kwa sababu ni watoto ambao wanajifunza, ina maana tunampa challenge na yeye kwa namna gani ambavyo anaweza akacheza kuelekea mchezo mmoja baada ya mchezo mwingine.
Hongera kwa ushindi kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Boni Council ukiwa nyumbani. Mchezo ulikuwa ni wa namna gani?
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Mchezo ulikuwa mgumu kwa maana kwamba kama ulivyoona kipindi cha kwanza, kwa muda ambao tumetoka, ukiangalia kiufundi wachezaji wangu walikuwa kidogo wana hofu, na hasa ukiangalia kwenye eneo la nyuma, lakini hasa kwenye eneo la katikati. Katika midfield wetu hawakucheza kwa muundo mzuri. Kwa hiyo ukiangalia tulivyoenda half time, time ya kurudi tulibadili game kwa maana kwamba tulienda kuongea na midfielders katika eneo la katikati. Na ukiangalia katika kipindi cha pili tuliposesi zaidi kwa maana kwamba kufungua nafasi, lakini pia ukiangalia kwenye ufundi katika nafasi ya mbele kuna nafasi nyingi tulizipoteza. Kwa hiyo pia tulienda kuongea na watu wa mbele kwa maana kwamba umakini. Ukiangalia kwamba of course hawa ni wasichana wadogo, kwa hiyo tension inakuwepo, lakini ni kuangalia namna gani ya kuwajenga kiakili. Na ukiangalia ya pili kwa maana kwamba kipindi cha pili walicheza wakiwa free zaidi, kwa hiyo tuliwaambia wasiogope, lakini kinachotakiwa ni kuonyesha talent yao. Na mchezo wa kipindi cha pili tuliushika vizuri sana kwa maana kwamba watu walikuwa wanacheza kwa nafasi lakini bila kuogopa. Kulikuwa na makosa machache kwa maana kwamba sehemu ya defense development zaidi, kwa hiyo wachezaji wengi unaweza kukuta kwamba kwenye ujuzi inawezekana akawa hayuko vizuri. Ni muda ambao pia tuna mechi hizi kuangalia. Kwa hiyo mchezo ulikuwa talent ambazo zipo, lakini kuangalia namna gani ambavyo tunafanya nao mazoezi ni zaidi, kwa maana kwamba alikuwa tayari kashakosea katika mipira mingi na hasa katika sehemu ambayo zilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuzuia magoli. Na kama mliona nilijaribu pia kumuita kwa sababu ina maana mtoto kama yule unapomshautia ina maana unampoteza zaidi. Kwa hiyo nilimuita kwa kuongea naye personally, kumwambia atulie, lakini bado still ilikuwa bado still ni shida kwake, na hasa katika mipira ambayo anarudishiwa kufanya decision making. Kwa hiyo tuliamua kumtoa kwa sababu tayari kwa muda ambao kashacheza, kwa sisi kuona jinsi gani ya kwenda kumsaidia kwa namna nyingine baada ya mchezo tulikuwa tushaona. Kwa hiyo na tulikuwa tunahakikisha kwamba tunalinda, na kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao bado still wanaweza kucheza katika ile nafasi kama uliona, ina maana tulimchukua midfielder ambaye alikuwa holding tukamrudisha kwenye nafasi ya stopper na akaingia Fatuma. Na actually Fatuma katika nafasi ile ni mtoto ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwa kutumia talented yake, japokuwa kwamba ni sehemu ambayo ilimpa shida. Kama ulikuwa unaona nilikuwa namuita muda mwingi kumkumbusha aweze kukaa kwenye mfuko wa goli, kwenye pocket. Kwa hiyo ni kuangalia namna gani ambavyo mtoto anaweza akaonyesha uwezo wake zaidi na kucheza namba nyingi zaidi mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kwa makosa ambayo yapo tutaenda kuyafanyia kazi, bado still tuna siku moja zaidi kabla ya mchezo unaofuatia. Lakini ukiangalia kwa maana nyingine ni namna gani ambavyo tunahama sasa kutoka mchezo wa kwanza kwenda mchezo wa pili. Kila mchezo una plan, na vile vile kwa sababu ni watoto ambao wanajifunza, ina maana tunampa challenge na yeye kwa namna gani ambavyo anaweza akacheza kuelekea mchezo mmoja baada ya mchezo mwingine. Kwenye kujifunza, nafikiri kwa sisi kwa mwelekeo wetu, of course tunajua kwamba michezo ya tunapocheza na Uganda mara nyingi ya staili yao wanayocheza inakuwa iko physical kidogo. Kwa hiyo namna gani ya kumfanya mtoto akabaki katika mafundisho ambayo tunamfundisha. Kwa kweli fans ni kama unavyosema ni mchezaji wa 12. Yaani nawashukuru sana kwa Tanzania kwa sababu wanaonyesha uzalendo na wanazipenda timu zao.
Kuelekea michezo mingine nafikiri yani tunawaheshimu sana, na ndio maana hata mwishoni uliona watoto walienda kuwashukuru. Inaonyesha jinsi gani hata wao wametambua kwamba fans ni watu muhimu sana.